Wa?
Nisikize. Siendi na bwanako.
Wacheni vita, wacheni vita, wacheni vita. Wacha vita.
Mimi siendi na bwanako.
Masi, Masi, haujui bwanake.
Nisikie vizuri.
Sasa nini mbaya?
Muonyeshe.
Hapa kuna mtu wako.
Hapana.
Nini unataka?
Ni yenu.
Unafuatilia nini? Maisha ni yetu ama ni yako?
Si tunataka
Okay, madam, ni yule ama si yule?
guys, si ndo ule.
Cameraman uko sawa hapo? Twende tu tumuone.
Si ndo ule Masi.
Kai. Tupita wapi? Tupita huko. Pita huko na uchungu usikanyage mawe. Wa?
Guy, Masi, Masi.
Wa, madam utavuka hapo kweli? Si utaanguka? Kai guys, hapo siwezi pita.
Mimi. Mimi bwanako saa ngapi? Mimi hebu nieleze vizuri bwanako mgani?
Kumbe ndo mto mnakutana Masi, all of you.
Mimi.
Yaani mnakuja kukutania kwa mto Masi.
Mimi.
Wa?
Hebu niambie ukweli.
Wa?
Mimi. Hebu niambie ukweli.
Wa? Wa? Wa?
Niambie ukweli hivi.
Masi. Masi.
Nani bwanako saa ngapi?
Masi unaenda na bwanangu, chaledi mzima.
Niambie ukweli. Hebu niambie ukweli. Niambie ukweli.
Wewe ndo
Chairlady.
Hata nilikuwa kujua ukweli.
rafiki, wewe ndo rafiki niko naye Masi.
Hebu niambie ukweli. Niambie ukweli.
Wewe ndo rafiki niko
Chairlady, si utulie.
Mambo yako mimi niambie ukweli. Mimi na bwanako saa ngapi?
Wa?
Masi, bwanangu, nenda na bwanangu Masi.
Mimi hebu niambie bwanako mgani?
Madam, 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 Chairlady.
Ngoja.
Eh?
Haujui bwanake?
Mimi simjui.
Kumbe hiyo message mnasema mnakutaniana hapa Masi kwa mto. Kwa mto hata huoni nyumba unaweza pelekwa.
Mimi nilikuwa shughuli zangu nikaamua nikae hapa nitulie.
Shughuli gani? Shughuli gani? Si nimeona message.
Unaniambia bwana yako.
Unaenda na bwanangu.
Bwana
Wa?
mimi siendi na bwanako.
Wa?
Nisikize. Siendi na bwanako.
Wacheni vita, wacheni vita, wacheni vita. Wacha vita.
Mimi siendi na bwanako.
Masi, Masi, haujui bwanake?
Nisikie vizuri. Maana mimi simjui.
Hamjui aje?
Kama ni hivyo, ni heri tuachane. Hiyo urafiki ishie hapo.
Sasa urafiki gani madam tena?
Uko na evidence? Eh?
Si tumeona message.
Message inasema aje?
Masi.
Wa?
Mimi nakwambia siendi na bwanako.
Yaani hata ungetafuta mahali pa kupelekwa, unaletwa kwa mto Masi.
Ah ah. Hebu nipe evidence.
Chele ni mzima hivi hata ujiheshimu.
Ah ah. Nipe evidence.
Ujiheshimu.
Please, nipe evidence.
Ujiheshimu Masi.
Leta evidence.
Ujiheshimu.
Leta evidence.
Wa?
Tafadhali.
Madam, tulieni tuongee story.
Please.
Masi ujiheshimu.
Nipe evidence.
Wa?
Mimi sina bwanako. Nipe evidence.
Masi, haumjui?
Ah, nipe evidence.
Unamjua?
Simjui.
Evidence gani?
Mimi simjui.
Si niko na message, niko na message.
Iko wapi message?
Niko na message hapa kwa simu.
Iko wapi? Simu gani?
Leta hii simu yako, leta simu yako.
Wa?
Umeona message kwa simu yangu? Eh?
Acha
Lakini ngoja,
Message uliona kwa simu?
kunishika, acha kunishika.
ngoja tu, ngoja, ngoja, ngoja tu, wacha ongee. Madam, na unafanya nini hapa?
Mimi nilikuwa shughuli zangu, nikaamua nikuje
Aha.
Shughuli gani amekuja kutana na bwanangu?
nipumzikie hapa. Hata nashangaa sana kumuona akikuja.
Aha. Unashangaa kumuona.
Eh.
Na sasa uko sure ngoji bwanake?
Hapana, mimi niko na shughuli zangu.
Madam, namuona bwanake.
Si kuna message, leta hii simu.
Ah ah. Wewe leta simu nionyeshe simu yako je.
Si ulete hii simu nikuonyeshe.
Unaniambia kuna simu yako.
Madam, madam, unajua tumekuwa na bwanake. Na bwanake amekataa kuja. Kwa sababu gani? Tumeona message ya mtu anaitwa Masi, bwana yake.
Kwa simu ya bwanake. Eh?
Na tumeona wanaongea na mtu anaitwa,
Masi, unakuja na kufungulia mambo ya nyumba yangu, kumbe unaenda na bwanangu.
Tulia, tulia, tulia. Tulia tusikize.
Unakuja unajikalisha hapo, kumbe unaenda na bwanangu Masi.
Ah ah. Hebu sikiza, sikiza.
unaona? Aha. Sasa ilikuwa hivi. Tumeangalia simu tukapata na chat na mtu anaitwa Masi.
He, Masi mgani?
Amesema ni wewe. Kwa hivyo hakuna jina ingine.
Masi tu, hakuna jina lingine. Masi ni wengi.
Masi, mimi sikujui.
Okay, Masi ilikuwa
Masi ni wengi.
Mpaka mnatumia na Telegram na
imeseviwa Masi.
Imeseviwa aje?
picha.
Imeseviwa aje?
Okay, amesema Masi QT.
Mimi siitwi hivyo. Sio mimi.
Sasa vitu hivyo. Si alisema truko lako inaleta hivyo.
Hapana.
Unafanya nini hapa?
Hapana.
Hapa si kwa mto. Unafanya nini hapa?
Nimekwambia nilikuwa natembea nikaamua nikuje nipumzikie hapa hivi ndio niendelee na safari yangu.
Upumzike vitu gani?
Nakwambia tulikuwa tunatembea.
Upumzike.
Wa.
Nikakwambia nipumzikie hapa.
Hamtaki kuongea? Hamtaki kuongea?
Nimekwambia tulikuwa natembea nikapumzikia hapa. Mimi sijui mambo ya bwanako.
Masi, hamtaki kuongea? Madam, si utulie, wacha relax, relax.
Atulie. Nipe evidence.
Masi,
Relax. Au usiseme tukupe
ulete hii simu.
Hapana.
evidence. Ona, usiseme tukupe evidence na kila kitu kwa simu. Unaona? Tuambie tu kweli. Unafanya nini na mzee wake?
Mimi siko na mzee wake. Sinawaambia siko na mzee wake.
Namuona alisema mkuje hapa chini na ukakubali kuja kwa mto.
Kabisa.
Juu message imesema tukuje hapa hivi.
Mto mimi nilikuwa na shughuli zangu nikaamua nikae hapa hivi nipumzikie hapa.
Shughuli gani? Shughuli gani?
Shughuli za hapa na pale.
Si nimeona nakwambia ulete hii message nikuonyeshe.
Nini? Wewe ndio unionyeshe juu umesema uko na nini? Uko na evidence. Nionyeshe message umeiona wapi au kuona kwa simu yangu?
Kumaanisha, ngoja, kumaanisha message inaweza sema mto na tukuje kwa mto na tupate ni wewe. Message tu ya mtu mwingine.
Unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa kwa mto?
Nimekuja kupumzikia hapa kwa mto. Mimi hata na bwana wako hata sijui ni bwana wako mgani unaniambia.
Aya, kwa hivyo ni wengi.
Hata sijui.
Wewe mama tu mkubwa sasa uone mahali unaweza pelekwa.
Unaniambia Masi, Masi. Masi ni watu.
Uone mahali unaweza pelekwa, unaona tu ni hapa.
Masi ni wengi.
Masi ni wengi.
Eh, si mmoja.
Hata mimi huitwa Masi, lakini Masi ni wengi. Sasa hujui ni Masi mgani?
Aya, huyo anakaa wapi madam?
Unajua mpaka kwake na lazima bwanako ajue hii story.
Unajua? Aya.
Hata bwanangu mwenyewe hayuko.
Na sasa juu oh. So hayuko?
Hata mlango nimefunga, niko na key ndio hii.
Okay. Okay. So uko na kifunguu umefunga.
Nimefunga mlango, bwana hayuko.
So hapo unatafuta nini? Na hapa naona ni kwa mto.
Ni kutembea, nawaambia nilikuwa natembea nikachoka nikakuja kupumzikia hapa.
Anatembea all the way huko unaishi hadi hapa unakuja kutembea.
Venye tu pia umekuja kutembea ndio venye pia mimi nimekuja kutembea.
Mimi sijakuja kutembea, nimekukujia wewe uniambie nini unafanya na bwanangu.
Na mimi ndio maana nakwambia, unaniambia nilikuwa na bwana yako, umepata message, nionyeshe message.
Nini unafanya na bwanangu?
Si ati kwa simu yangu.
Sasa tutakuonyesha aje naenda kwa na simu.
Nani ako na simu?
Bwana yake ndo ako na simu, tutakuonyesha aje madam?
Lazima nione.
Sasa si inamaanisha bado una chat naye?
Hapana, ya si yangu.
Kwa nini si yako madam?
Ah ah. Nimesema nimeona message. Mmeona message kwa simu yangu? Hamjaona message kwa simu yangu. Mnionyeshe simu yenye mmeona. Si yangu.
Masi hivi unanipeleleza, kumbe unaenda na bwanangu.
Ah ah, no. Hakuna. Nipe tu evidence. Juu Masi ni wengi. Masi ni wengi. Wewe huwezi pata jina kwa simu message ati Masi unikujie juu mimi ni beshte yako.
Suleta hii simu yako.
Simu yangu naye hapana, sikupei no.
Na sasa mbona tujapata masi mwingine hapa kwa mto?
Mgani?
Si niwe tumepata.
Hata kama mmenipata mko
Hiyo message umemtumia, si tumekuwa na yeye?
mnajua aje ni mimi na nawaambia. Hata nimewaambia sio mimi, mnaniambia ni Masi wote.
Sulete hii simu.
Sio mimi.
Sule hii mwanamke mimi siku moja kitakuja kunijua.
Wa?
Simu yangu sipeani.
Masi utanijua.
Simu yangu sipeani.
Si upeane tu simu.
Sipeani simu. Hebu sipeane simu.
Madam, si upeane tu simu turahisishe maneno.
Sipeani simu. Mumuite akuje.
Sasa madam, ona vita inatokea.
Mumuite akuje. Mimi sipeani simu.
Peana tu simu, peana tu simu, rahisisha.
Yangu sipeani.
Kwa nini?
Ah ah.
Kwani kuna watu wengi?
No. Ah ah, msitaki
Upeani simu, upeani. Unasema upeani.
Wa?
yangu. Yangu yenye nilinunua.
Madam, uko na watu wengi kwani?
Watu wengi aje?
Sasa upeane tu simu tujue.
Hapana. Si yangu yenye nilinunua. Hapana.
Kwa nini hutaki kupeana?
Wewe umeionea wapi yako hiyo message?
Siuonyeshe, fungua, siuonyeshe basi, hatutaki simu yako.
Ah ah.
Nataka kuona hiyo
Message
Okay,
message.
umeionea wapi?
madam, unajuaje bwana yake basi?
Eh?
Unamjuaje?
Yeye, huyu ni rafiki yangu, tunaenda naye chama.
Okay.
Na bwanake nilimjulia juu yeye.
Okay.
Nilimjua juu yake.
Ulimjua juu yake.
Si ati kuna mambo ingine.
Hadi bwanangu anakutumia pesa Masi.
Hapana.
Si amekutumia pesa nyingi madam. Ni kitu tu tumeona.
Ngapi? Amenitumia pesa ngapi?
Si kuna time alikutumia 1000.
Simu nionyeshe.
Sasa tukuonyesha aje na simu uko na? Si tuonyeshe tu.
Yaani mimi nakulilia venye
Simu ni yangu.
Okay.
nateseka, kumbe ni wewe unatumiwa pesa Masi.
Simu ni yangu.
Simu ni yako.
Munionyeshe hiyo simu yenyewe alikuwa anatuma pesa nayo, anafanya kila kitu nayo.
Kwa hivyo akikuja hapa hivi tukiona kila kitu utakubali.
Hapa lazima akuje mnionyeshe hiyo evidence ni gani.
Sasa madam, tutafanya aje?
Juu hutakuja na vita ati nini nini, lazima nione.
Madam, tutafanya aje?
Juu vita
Huyu
Sasa
hazisaidii.
naenda mpaka kwa bwanako. Anajua hii kitu, huwezi haribu ndoa yangu ukiwa hapa.
Ah ah.
tufanye tu hivi.
Huwezi.
Tusikie madam, eh?
Huwezi.
Madam, acha tu tuongee kama watu wakubwa. Unajua si lazima tukuja hapa hivi kuvurugana. Tunaweza kuja pia tuongee. Unaona? Madam, mbona unamfanyia hivyo?
Ninakwambia vizuri, sio mimi. Masi tuko wengi. Tuko wengi Masi. Hata venye unaniambia ati kuna message iko kwa simu ya bwanake ni Masi, mimi siitwi hivyo. Na nimewambia mimi siitwi hivyo. Na mumenikazia. Sasa nikubali kitu yenye hakuna.
Pana, sasa unajua, sikia, unajua issue ni amesema Masi na akasema Masi wanapatana kwa mto.
Si lazima kukuwe na evidence.
Si message ilikuwa inasema hivyo? Tumekuja kwa mto. Ndio Masi ni wengi, lakini tumepata Masi mgani kwa mto?
Na ndio maana ninawaambia mimi nilikuwa na shughuli zangu, ndio pia mimi naitwa Masi.
Shughuli gani? Ongea vizuri, shughuli gani?
Ninaitwa Masi, nimekubali ninaitwa Masi.
Shughuli gani?
Sasa msipate mtu anaitwa Masi mkubwa. Sasa ndio mseme yule pia ni Masi. Oh, ndio alikuwa wakutane.
Kwani mimi sikujui? Mimi sikujui wewe.
Lakini si ni kwa mto.
Eh?
Mimi sikujui
Si ni kwa mto.
Sina, niko sijakataa, niko kwa mto.
wewe.
Lakini nawaambia message sio yangu, nimekataa.
Umekataa. Madam, itabidi tu tupigie mzee wake simu. Rahisi.
Nimekataa.
Acha tupigie mzee wako simu basi. Ama unasemaje madam?
Na mbona yeye amekubali?
Mzee amekubali.
Eh, si amekubali.
Sasa amekubali ako wapi? Mbona hajakubali mimi nikisikia mnaniambia amekubali?
So unataka kubali ukisikia? Madam, itabidi tu tupigie mtu wako sasa. Juu sasa hapa hivi naona ni too much. Hebu niandikie namba hapa hivi. Nipatie tu hiyo namba tumpigie simu. Tuone vile itakuwa. Juu madam, mbona unafanya hivyo?
Hapana, nimekataa. Lazima kuwe na evidence.
Lazima evidence. He. Wa. Wewe unataka evidence? Okay, na tukipata evidence? Eh? Tukipata evidence?
Na tusipopata evidence?
Na tusipopata evidence? Utupeleke pale utatupeleka. Na tukipata evidence? Eh?
Mpigie akuje.
Tumpigie akuje.
Mnionyeshe evidence.
Sawa sawa, acha tuone. Madam, relax, usilie, tulia tu. Madam, unakulia rafiki yako mtu. Hata ushtuki madam. Si mzuri.
Mimi hapana. Sinakwambia mimi hapana. Mimi hapana. Sio mimi, labda ni Masi mwingine.
Masi mwingine? Kwa hivyo kuna masi mwingine?
Si mimi Masi.
Yeah.
Masi ni wengi. Masi ni wengi.
Okay. Ashike simu, acha tumpigie tena tuone. Madam, usijali, acha tumpigie simu, naona ashiki. Acha tu tumpigie tusikie anasemaje. Songe tu asitumwagie maji. Madam. Ogopa. Madam, ashike simu. Kwani umemwambia kitu inaendelea?
Kwa nini ashiki simu?
Madam ashiki simu. Sasa tutafanya aje? Si tupatie tu yako tu confirm. Tukue tu sure.
Na kama uendi naye, si ulete tu simu.
Na si lazima akuwe hapa hivi.
Si ulete tu simu tuone.
Mbona hamjakuja na yeye? Mbona amekataa kukuja?
Si ulete tu simu tuone.
Alikataa kuja.
Kwa nini?
Sasa si labda anajua ni ukweli.
Na sasa simu yangu mtajuaje kuna message hapa ndani?
Okay.
Si mja confirm message kwa simu yangu.
Kwa simu yake tumeconfirm na tukapata ni wewe, si ndio?
Sio simu yangu.
Na amesema Truecaller unaitwaje? Alisema anaitwaje?
Mercy Cutie. Hivyo ndio umejisave Truecaller.
Unaona?
Si kwani mimi sina namba yako na niko namba yako inasoma hivyo.
Sio mimi. Sio mimi. Inaleta masecurity.
Si ulete simu yako tuone.
Simu ndio hii madam.
Kama hauna shida yoyote.
Rahisisha tu maneno.
Ni simu tu.
Very simple. To solve tu hiyo maneno, mureconcile kama marafiki, tumalizane na hii shughuli.
Wache kutuweka hapa.
Simu yangu hapana.
Masi, wewe ndio nilikuwa na trustia na mambo yangu.
Simu yangu hapana.
Na mambo yangu kila kitu nakwambia Masi.
Hii simu ni yangu.
Nikiwa na shida na kulilia we Masi, kumbe unaenda na bwanangu.
Na ndio nimekuambia sio mimi.
Si wewe.
Sio mimi.
Acha tuone kama atakuja. Si, madam, si oye, ona madam, rafiki yako akumgutu.
Sasa
Wewe ndio unamuingiza kwa hii shida.
hata mimi nashangaa. Hata kama ni hivyo, kama hiyo ndio urafiki, basi wacha ikae.
Sasa tutaachaje ikae na ni rafiki yako na umemharibia kwake?
Yeye amekuja na vita, hajui, hataki kusikia. Mimi namwambia sio mimi. Ameka vita mbele.
Haya.
Mimi nifanye aje? Si heri hiyo urafiki baki hivyo.
Wewe ingekuwa ni ngoja, wewe ingekuwa ni ungefanya aje? Usikie rafiki yako ako na mtu wako, utasikia aje?
Mtu react, lakini mimi nimemwambia, amekuja pia kireact, lakini mimi nimemwambia vizuri sio mimi. Evidence iko wapi? Yeye anataka kuona simu yangu. Si anilete, angekuja na hiyo simu aonyeshane hapa hivi hiyo evidence.
So hiyo ndio issue.
Masi, hizo shida zote napitia na kulilia wewe kila siku.
Si ndio ungekuja nayo.
Nakwambia hii sijafanya, hii sijafanya, hii sijafanya, hii ndo napitia, kumbe ni wewe uko behind it.
Ndio maana nimekuambia sio mimi.
Imagine, kwa hivyo unamwambianga kila kitu.
Imagine nikiwa na shida ni Masi nalilia kila siku.
Masi.
Venye napitia kila kitu.
Na si mimi na mimi siwezi kukufanyia hivyo. Ndio maana nimekuambia sio mimi Masi. Siwezi kukufanyia hivyo.
Ai Masi.
Jue ni rafiki yangu. Na kama unanifuatilia sana ndio nimekuambia wacha ifanye nini? Iishie hapo. Urafiki iishie hapo. Hapo.
Sasa tufanye hivi, tuonyeshe tu kweli ndio tujue kama urafiki itaishia hapo ama
Mzee wake yako wapi?
mzee wake wewe ndio unajua pale penye yako.
Na kama unajua hauna uhusiano, mbona ukatalie simu?
Hapana. Hapana.
Mbona unakatalia simu?
Si ni yangu. Nimekatalia simu juu ni yangu.
Si tunaona tu.
Si ya mzee wako ama sio yako, ni yangu.
Kwani tunafanyia nini simu yako? Simu tunaona. Tunaona tu kama
Ni simu ni yangu yenye mzangu alininunulia.
Oh, lakini unatumia kuongelesha mzee wao wenyewe. Oh?
Ndio maana hii simu ni yangu. Si ya mtu. Ni yangu.
Lakini unaitumia kuongelesha mtu wa wenyewe.
Sio hivyo.
hata najuaje labda ni bwanangu alinunua hiyo simu.
Mbona hamunielewi ama mmekuwa ni moja?
Tunakuelewa, lakini kumbuka
Na ninawaambia venye kuko, simu ni yangu. Na mimi nawaambia mimi na bwanako Masi, mimi na bwanako hatuko kitu moja.
hamko kitu moja, lakini huwa mnaonana.
Hapana.
Ninamuona kama nimeenda kwake na tunakuanga naye chama.
Anakuja kwangu anajikalisha, kumbe wanajua.
Na
Hadi unaambia, unaongea na bwanangu, anakwambia venye kwangu ni kuchafu, so kwako ni kusafi. Hiyo tu ndo anaweza fanya akupende, si ndio?
hapo ulinirekodi?
Ah ah, hiyo tu ndo anafanya akupende.
Wewe unasikia unakwanga hapo ukisikia bwana yako akiniambia hapana.
Yaani madamu unaruka hizi vitu zote na chats tumesoma.
Chati mmesoma, mnipe evidence, evidence. Nataka evidence.
Madam.
Sio na mdomo, evidence.
Madam, sasa tutafanya aje? Juu hapa naona ni kama inakuwa ngumu.
Mpigie tena, mpigie tena.
Hai, madam.
Nataka evidence. Sio
Evidence tu.
Na Masi, kama ni wewe, utanijua leo.
kuongea na mdomo. Sio kuongea na mdomo.
Madam, evidence tu ndo nataka.
Eh.
Eh.
Gucci wewe. Gucci, wacha nikupate hapo wewe. Wacha nikupate hapo.
Wa? Wa? Ndio huyu.
Ndio bwanako, sumwongeleshe.
Mgani? Bwana yangu ama ya wako?
Si ni bwanako?
Bwanangu tangu lini?
Nini unamngojea hapa?
Ni bwanangu tangu lini?
Wa?
Nini unamngojea hapa? Ndio endeni.
Madam.
Bwanangu
Gucci nini?
Tulia.
tangu lini?
Nini unaleta hapa?
Sema kuja hapa uende.
Ah ah.
Kuja.
Shida ni nini?
Nini mbaya?
Tuko kitu kimoja.
Toa simu, leta simu yako.
Simu yangu sipeani.
Leta simu.
Ngoja. Wewe
Tulia, tulia bana.
Leta simu yako. Acha. Leta simu yako. Leta simu yako.
acha nionyeshe huyu mwanaume.
Sasa nini mbaya?
Muonyeshe nini?
Madam, mbona una react hivi?
Leta simu yako.
Mimi sijui ama mnatuchukua kamera.
Hivi kumbe mnakuja kutana.
Simu yangu sipeani.
Wewe ni mwanaume wa aina gani? Hata huwezi peleka mwanamke huko.
Wewe ninyamazie.
Unaleta mwanamke kwa msitu.
We, si ndio huyo hapa hivi Masi?
Kwa msitu ndo unaona unaweza leta mwanamke.
Masi.
Ninyamazie.
Ndio mtu wako Masi?
Wanakuja wananiharasi hapa ati
Nyamazie mdomo. Gucci.
Nikunyamazie mdomo gani?
Nilikwambia je wewe?
Hapana bana. Si ndio mtu wako? Si ndio Masi?
Amekuja na vita kwanza,
Una shida
Nini?
Tulia, tulia,
ananichapa bure
kuniharakisha twende
tulia, tulia.
ati tuko kitu kimoja.
Kumbe unajua kwenye mnaenda na Masi. Ha? Ati twende twende nitachelewa naenda kazi.
Shani tulia. Shani tulia.
Kumbe unaenda kumeet na Masi.
Tulia Shani. Gucci nini umekuja hapa?
Anakuja na vita.
Sisi tumekuja kuona mtu wako.
Umeleta nini hapa?
Alete simu.
Hapana, aliniambia nimsindikize.
Hapa kuna mtu wako.
Alete simu.
Si ni wako?
Hapa kuna mtu wako.
Hapana.
Kuna mtu wako.
Hapana.
Nini unataka?
Huyu si ni mtu wako?
Nini unataka?
Ah, mimi nafuatilia story yenu.
Unafuatilia nini?
Story yako.
Si
Maisha ni yetu ama ni yako?
Okay, maisha ni yenyu, lakini sisi ndio
tunataka tu simu yako.
Ngoja.
tulianza.
Maisha yako ni yako maisha.
Ulete simu, ni simu
Maisha ni yenyu.
Hapa kuna maisha yako.
tunataka.
Si ni sisi tulianza.
Ni maisha kuna maisha yako hapa.
Tulia, tulia.
Wewe wacha. Gucci.